Ikiwa uko mjamzito utagundua kuwa in most cases kila wakati unahisi ni kama umechoka, hauna nguvu za kufanya vitu fulani fulani na kadhalika. Na katika video hii ya leo nitaweza kueleza vyakula ambavyo unaweza kula, especially ikiwa mimba yako ni changa na pia unapatana na matatizo ya upungufu wa damu na vitu kama hivyo. Chakula cha kwanza au kinywaji cha kwanza ambacho unafaa uhakikishe mara kwa mara unakula ni maji. Yeah, so if you are pregnant hakikisha kuwa unakunywa maji kwa wingi, na hii inatokana na kuwa unapokuwa mjamzito mwili wako unatengeza uchafu mwingi, na ukiwa na uchafu mwingi kwa damu mara nyingi utahisi ni kama umechoka. So ensure you drink a lot of water so that hiyo waste iweze kutolewa, damu iweze kusafishwa na figo na ziweze kutoka na mkojo. The second thing that is very important ni kuwa ikiwa mimba yako imependa maembe, then you are very lucky. Hakikisha unakula maembe kwa wingi, na hii inatokana na kuwa maembe yako na vitamins, minerals, lakini vile vile iko na starch na sugars ambazo zinaweza kusaidia kuongeza nguvu. Cha tatu ni aina ya matunda ambayo inaitwa machungwa. So machungwa yako na folic acid na madini ya chuma na vitu kama vile na sugars kwa wingi ambazo ukila sana inaweza kusaidia kupata nguvu unazohitaji. Nne ni nyama, sana sana nyama ya kuku na nyama za kawaida. So unapokuwa mjamzito utapata kuwa mara nyingi kama ulikuwa unapenda nyama zenye spices ama zime stew na vitu kama vile, utapata kuwa umeanza kuchukia. So jaribu uone ni aina gani ya nyama unayoweza kula. For example, kama ni kuku unaweza jaribu kuchemsha ama unaweza jaribu kuchoma na vitu kama vile. Maadamu unaweza kula kuku ama unaweza kula nyama, utapata proteins na vitamins na minerals ambazo zinaweza kusaidia pia ukaweza kupata nguvu. Cha tano ni viazi vya sukari. So kama uko katika sehemu ambapo kuna viazi vya sukari kwa wingi na huna tatizo la kula viazi hivyo, then bidiika sana kula viazi vya sukari, kwa kuwa viazi hivyo vitaweza kupatia nutrients ambazo unazohitaji, na pia viazi viko na starch na sugars kwa wingi ambazo zitakupatia nguvu. Cha sita ni malenge au pumpkins kwa Kiingereza. So pumpkins au malenge vile vile ziko na a lot of starch na ziko na madini ambayo inaweza kusaidia. Na cha saba ni mboga za majani. Na mboga za majani hakikisha unakula aina yoyote ya mboga za majani. Kwa mfano kama unakula sukuma ni sawa, unaweza kula mchicha, unaweza kula zile spiderweed na kadhalika. Na mboga za majani zitakusaidia kuweza kuongeza damu, na hiyo damu pia itaweza kusaidia usiweze kuhisi kila wakati umechoka sana. Nane ni maziwa. Kwa hivyo kama unaweza kunywa maziwa bila kutapika, then that can also help you, kwa kuwa maziwa yako na magnesium na minerals ambazo zinaweza kusaidia usiweze kupata matatizo ya misuli. Cha tisa ni haswa vyakula hivi these street foods for example, kuna vitu kama popcorns ama kachiri. Kama unaweza kula kachiri pia unaweza kusaidika. Na what is very important katika ujauzito ni kuwa in most cases utakuwa kuna vyakula ambavyo utakuwa unaweza kuvikula na kuna vingine utakuwa unachukia, yeah? So ikiwa kama unapenda maembe then well and good, kama unapenda machungwa well and good, maximize kwa kila vile vyakula ambavyo unakula zaidi na uweze kupata nutrients ambazo unaweza unahitaji. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote nitafute kwenye Twitter, that is Saddam Africa, au kwenye Instagram.